Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo tunaendelea tena katika darsa yetu ya Ayatul Kursi, na leo tunakwenda kuitazama darsa ambayo watu wengi sana walikuwa makini katika kuisubiri darsa hii, nayo si nyingine isipokuwa Ayatul Kursi lijilbil ghina, masala ya Ayatul Kursi katika jambo kubwa la kuvuta utajiri ili watu wawe katika maisha yalokuwa mazuri biidhnillah, maisha ambayo kwa uwezo wake Allah lau kama yatakuwa mazuri na yakawa maisha yaliyo safi yaliyoambatana na uchumi wa hali ya aina iliyokuwa bora, na kisha tukatengeneza akhera zetu kutokana na mali aliyoturuzuku Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka tutakuwa ni watu walio bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, darsa hili lina maelezo marefu kidogo, hivyo tunahitajika tuwe makini sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala ili kuelewa katika yale ambayo yaliyokusudiwa. Ingawa kuna baadhi ya watu wasio na nidhamu wala wasio na adabu wamekuwa wanatueleza maneno machafu, maneno mabaya, eti kwa nini maelezo yanakuwa marefu, nenda kwenye pointi moja kwa moja. Wewe ni sawa na mtu ambaye asiyojifahamu kama unasema maneno ya namna hiyo, kwa sababu kwanza hizi darsa hakuna mtu anayenilipa, labda kwamba ananilipa fedha ya kufanya darsa hizi, la, nimejitolea kwa nafsi yangu kutoa ilmu hii. Kwa hiyo na wewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala, twende sambamba katika kufuatilia darsa hizi, utajifunza mambo ya msingi kabisa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Ikiwa kama utaona maelezo ni mengi, peleka mbele ili uende pale katika hiyo pointi yako ambayo wewe unataka ufikie katika pointi hiyo biidhnillahi alkarim. Ikhwani, ndugu zangu, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tunakwenda kutazama Ayatul Kursi katika masala mazima lijilbil ghina, katika masala mazima ya kuvuta utajiri ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake, na tuishi hapa duniani tukiwa wafalme na wenye fedha zilizokuwa nyingi na mali ya kila namna, lakini kadhalika isitupumbaze hiyo, pia tutengeneze akhira zetu, twende tukale bata pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema hadhihi alaya sayyidatu ayati alquran, aya hii kwa maana Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala ndiyo bosi katika aya, ni aya tukufu miongoni mwa aya zilizo ndani ya kitabu kitukufu cha Quran. Wa hiya qaidatu lasasiyatu liddini lima fiha min tauhidin khalis. Lakini kadhalika kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, hii Ayatul Kursi qaidatul asasiya ndiyo msingi au kanuni iliyo ya msingi mno lidini, katika sala zima la dini tukufu ya Kiislamu, lima fiha min tauhidin khalisin, kwa sababu ndani ya Ayatul Kursi kuna tauhidi iliyo madhubuti kabisa, tauhidi khalisi kabisa, tauhidi iliyokuwa bora imewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Ayatul Kursi. Wa hiya ayatu jamaat 17 isman min asma'illahi alhusna, nayo kadhalika ni aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia Ayatul Kursi imekusanya majina 17 ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa kuna watu wanashtuka kidogo, wanajua ndani ya Ayatul Kursi kuna majina matano ya Allah. Sasa mimi nakwambia leo, ili upate siri ya utajiri, namna gani unaweza kupata utajiri na kupata mali iliyokuwa nyingi kwa kuitumia Ayatul Kursi. Kuna swali la msingi hapa la kujiuliza, ikiwa leo watu wanatumia mashetani na wanapata fedha nyingi na mali iliyokuwa nyingi, vipi kwako wewe ukimtumia Allah subhanahu wa ta'ala kujalie na akupe mali? Je, unahisi Mwenyezi Mungu atashindwa? La hasha, ni kitu kisichowezekana. Twende sambamba, tutumie njia zilizo sahihi za namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kutupa riziki iliyokuwa kubwa kabisa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii Ayatul Kursi Allah subhanahu wa ta'ala amejalia inayo majina matukufu ya Allah yasiyopungua majina 17 biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Sasa swali la msingi, je, wewe katika majina hayo 17 ni lipi jina ambalo kwalo biidhnillah kwako wewe litakuwa ni mujarrab katika masala mazima ya utajiri? Sasa hapa twende sambamba ili upate taaluma ya Ayatul Kursi na siri zake, alafu tuone namna gani tunakwenda kuwa ni watu wenye hali bora kabisa, watu wenye hali nzuri ya uchumi biidhnillah, na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunasema hadhihi alaya, aya hii ambayo ni Ayatul Kursi, anzalaha Allahu jalla dhikruhu, ameiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye utajo wake umetakasika. Wajaala thawabaha liqari'iha ajilan wa ajilan, na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia mafanikio ya mtu atakayejua kuitumia Ayatul Kursi yanapatikana hapa duniani, na mafanikio ya mtu ambaye atakayejua kuitumia Ayatul Kursi pia yanapatikana akhera. Maana yake tukisema mafanikio ya hapa duniani, maana yake ni wewe kuwa na maisha mazuri, lakini kadhalika kuwa na majumba mengi tena mazuri mazuri, kuwa na usafiri wa kila aina na wenye kila gharama, lakini kadhalika kwa sisi wanamume kuwa na wake wanne wazuri wazuri, lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuwa na kila tunachokitaka katika kile ambacho kinachopendeza na kinachokubalika katika dini na katika sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yanaitwa ni mafanikio ya duniani, lakini kadhalika tuyatumie mafanikio hayo ya duniani katika kuandaa na kutengeneza mafanikio ya akhera kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah anajaalia kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala mafanikio ya mtu atakayejua kuitumia Ayatul Kursi biidhnillah, anaweza kupata mafanikio ya hapa duniani, lakini kadhalika na akapata mafanikio ya akhera kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema khalaqa Allahu al-insana fi ahsani taqwim. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu katika maumbile yaliokuwa mazuri kabisa. Wa hayya lahu kulla al-insani asbaba allati tusaiduhu ala ibadatihi, na Allah subhanahu wa ta'ala akamwandalia kila mwanadamu sababu maalum ambazo zinaweza kumsaidia huyu mwanadamu katika sala zima la kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, tena ala alwajhi alladhi yardahu lahu subhanahu wa ta'ala, katika namna ambazo yeye Allah subhanahu wa ta'ala anaziridhia. Waqad kataba Allahu ala nnasi an yakunu mutafawitina fil a'mari wal arzaqi wan ni'am, na Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia kila mwanadamu na akaandika kwa wanadamu wawe ni watu ambao wenye kutofautiana katika amari zao, kwa maana katika umri wao wanadamu wanatofautiana kiumri, lakini wal arzaq, na wanadamu wanatofautiana ukubwa wa riziki, wan ni'ami, na wanadamu wanatofautiana ukubwa wa neema. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika namna hizo. Faja'ala likulli insanin ajalan muhaddadan wa rizqan ma'luman wa maw'idan liintihai al-ajal, na Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia kwa kila mwanadamu Akawa na muda maalum, lakini na kila mwanadamu ana kiwango cha riziki iliyo maalum, wa mau'idan, na ana muda maalum liintihai lajal, ya kumaliza uhai wake katika ardhi hii. Allah amewajalia wanadamu wakiwa katika mazingira kama hayo. Wa kullu dhalika biilmi llah azza wa jal, lakini na yote haya yanakwenda kwa ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sikiliza vizuri hapa, ili twende sambamba tukaone namna gani ewe ndugu yangu unaweza kuitumia Ayatul Kursi biidhnillah na yako yakaenda vizuri. Mwenyezi Mungu akakujalia ukapata mali nyingi kama jinsi ambavyo tulivyofanya taratibu ambazo tutakwenda kuzieleza katika ardhi ya Mtepweshi katika nchi ya Mozambiki, kwa wale mabwana ambao kazi yao walikuwa wanafanya kazi katika maadini, na tukafanya utaratibu huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika ardhi ya Mtepweshi, na Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia wakapata mali nyingi, alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya hapo wamekuwa ni watu wenye hali tofauti. Na wewe nataka utafata utaratibu tutakaoelekezana katika kazi unayofanya biidhnillah, utaona maajabu Allah anavyokupa mali katika hali ambayo wewe mwenyewe hutarajii biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Asa usije ukajiuliza, je, inawezekana? Ndiyo, inawezekana, kwa sababu mmoja anaitwa Ibnu Abi Dunya anasema alhamdulillahi laisa rizqu bitalab wala alataya lidhi aqlin wala adab in qaddara Allahu shay'an anta talibuhu yawman wajadta ilayhi aqraba sabab. Hebu twende hapo, anasema anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye amejalia riziki haipatikani kwa ujanja alokuwa nao mtu au maarifa au akili nyingi alokuwa nayo mtu, si sababu ya mtu kufanikiwa kupata riziki katika hali za namna hiyo. Wala alataya lidhi aqlin wala adab, lakini wala riziki haiji kwa mtu kwa kuwa ana kipaji kikubwa sana au kwa kuwa ni mtu ambaye ana ilmu kubwa sana eti ndio akapata mali kwa sababu ya namna hiyo. Haipo katika mazingira kama hayo. Nasema in qaddara Allahu shay'an anta talibu, ikiwa kama Allah subhanahu wa ta'ala atakukadiria katika jambo ambalo wewe unatafuta, mali ambayo wewe unaitafuta, Allah akikadiria uweze kuipata, yauman wajadta ilayhi aqraba sabab, ni siku moja tu Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea visababu vya aina kadha wa kadha, ili mradi ile mali ambayo wewe umemuomba Allah subhanahu wa ta'ala ataiweka katika mikono yako kupitia katika vile visababu ambavyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala atakusababishia ili uweze kufanikiwa kufikia katika malengo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo basi, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunasema mahma hawala al-insanu fa innahu lan yastati'a an yughayyira min aqdari llah allati katabaha lahu shay'a. Tunasema kwa namna yoyote itakavyokuwa mwanadamu, awe mjanja atakavyokuwa mjanja, awe bingwa wa kubadilisha kila staili za utafutaji wa riziki, awe atakavyokuwa, fa innahu lan yastati'a, huyo mwanadamu hatoweza an yughayyira min aqdari llah allati katabaha lahu shay'a, kubadilisha katika qadari ya Allah ambayo qadari hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia katika qadari hiyo. Awe mjanja atakavyokuwa mjanja, awe na maarifa atakavyokuwa na maarifa, awe na ilmu atakavyokuwa na ilmu, awe fundi wa kupenya penya, maadamu Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kuandikia kiwango cha riziki yako, hakuna namna nyingine isipokuwa katika hali zifuatazo. Waqad hatha ad-dinu al-islamiyu al-azim al-insana ala al-kaddi wal-ijtihad min ajli kasbi rizqi, na dini ya Kiislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala imehimiza sana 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 dini hii tukufu ya Kiislamu imewahimiza wanadamu wajitahidi sana kufanya kazi kwa juhudi ili Allah subhanahu wa ta'ala atie katika kazi wanazofanya iwe ni sababu ya watu hawa Allah ya kuwapa riziki, lakini ikienda sambamba na kumwomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa wewe mwenye riziki ndogo Allah aifanye kuwa nyingi, kwa wewe mwenye riziki nyingi Allah aidumishe isiweze kuondoka katika mikono yako, kwa sababu riziki ina tabia ya kuondoka katika baadhi ya mikono ya watu.
Sasa wewe ambaye unayo, vipi unaweza kuitumia Ayatul Kursi kumwambia Mwenyezi Mungu aiongeze na isiondoke katika mikono yako? Na wewe ambaye hauna, ni vipi unaweza kumwambia Allah kupitia Ayatul Kursi ili uipate kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Twende sambamba ili ukaone katika mambo haya. Dhahaba ba'du ahli alilmi ila anna kulla shay'in yumkin taghyiruhu lianna Allah qala subhanahu wa ta'ala qal. Tunasema watu wa wenye ilmu, kwa maana ulama, wamekwenda mbali mno, wakasema kila kitu ambacho wewe mwanadamu kinachokukuta kinaweza kubadilika, lianna Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Quran katika Suratu Radi aya ya 39, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kufuta yale ambayo amekuandikia wewe pale ambapo we mwanadamu utapochukua kusudi juhudi za maksudi kumuomba ye Allah, ya Rabbi, ikiwa umenijalia riziki yangu kuwa ndogo, ya Allah ifanye iwe nyingi, lakini kwa taratibu zake. Na ndio maana nataka nikuelekeze sasa Ayatul Kursi namna gani unaweza kufanya na Allah akakuwasiia katika suala la mali, ukapata mali nyingi kabisa biidhnillah, na mambo yakaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Wa anna Allah jalla wa ula amara biddua, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha watu waombe ili Allah awape katika kile ambacho anachomba. Wa sharaa al-asbaba, na akaweka sheria. Wewe ambaye unamuomba Allah akupe mali, lazima kwanza uwe na sababu. Kwa maana omba Mwenyezi Mungu akupe mali katika shughuli unazofanya. Omba Allah subhanahu wa ta'ala akupe mali katika jitihada unazozifanya. Lazima kwanza uwe na asbab, ndipo umuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alaqa ma yasha ala ma yasha. Lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akaweka matendo ambayo anayoyataka, ili ukiyafanya yale ambayo anayoyataka ye Allah subhanahu wa ta'ala, ili yawe kwako yale ambayo na wewe unayataka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana mmoja katika wasemi akasema, inna lillahi ibadun idha aradu arada, wakasema kwamba hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao waja wake, pindi ambao waja hao wanapotaka tu, basi hapo hapo na Mwenyezi Mungu naye anataka. Kwa maana wakitaka tu, ya Rabbi nipe mali, basi hapo Mungu naye anataka kuwapa mali. Wakitaka ya Rabbi tuondolee maradhi, hapo hapo Mwenyezi Mungu anataka kuwaondolea maradhi. Kwa nini? Kwa sababu pia hawa watu wanakuwa hawako nyuma pia ya kuyatekeleza yale ambayo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, sasa twende tukaone Ayatul Kursi na muujiza katika sala zima la wewe kupata sala la utajiri biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, ukawa ni mtu mwenye fedha nyingi, ukawa ni mtu mwenye mali nyingi, ukawa ni mtu mwenye kila aina ya kinachoitwa mali, ukawa nacho biidhnillah, ukaishi vema hapa duniani, lakini utengeneze na mazingira bora ya akhera kwa mali atakayokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kama jinsi ambavyo tulivyosema kwa uwezo wake Allah, ndani ya Ayatul Kursi biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala kuna majina 17, lakini katika hayo majina 17 ndani ya Ayatul Kursi kuna nuru 5 biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Hizo nuru 5 zikoje? Majina 17 yapoje? Na mimi na wewe, je, kila mmoja katika sisi analo jina lake kwalo lililo ndani ya Ayatul Kursi? Kama utajua namna ya kuitumia, wewe unayechimba maadini utaona maajabu na muujiza wa namna unavyoyapata hayo maadini. Wewe ambaye unayefanya kazi utaona muujiza na maajabu namna kazi zako zinavyonyooka. Wewe ambaye unayefanya biashara utaona muujiza na maajabu namna biashara zako zinavyokuwa siku baada ya siku, ili mradi uwe ni mtu ambaye utameki mali ya kutosha kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Ayatul Kursi. Twende vizuri biidhnillah ili uone muujiza na maajabu makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Wa ashara lihadhihi alasma'i alhusna alkarima Na kadhalika na wameashiria ulama katika majina haya matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayopatikana katika Ayatul Kursi bisuratin mufassalatin au mukhtasira kulla man sharaha Ayatul Kursi kama kusima minha. Na tunasema tena imeelezwa Ayatul Kursi kwa kuipambanua, lakini au kwa kuifanyia mukhtasar, kwa ufupi, kwa kila yule ambaye katika ulama walioisherehesha Ayatul Kursi na wameigawanya katika hali zifuatazo. Tunasema jaat fi ahadithin mabniyatu limaana Ayatul Kursi, imekuja katika hadithi ambazo zilizojengewa katika kuifahamu vema maana ya Ayatul Kursi, au kaduai murtabita biha, au imekuja baadhi ya maelezo zikielezea Ayatul Kursi kama ni dua maalum ambayo iliyofungamana na majina 17 ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka ndani ya Ayatul Kursi. Majina haya yanahitaji mtu mwenye jicho linaloona. Inawezekana ukakodoa macho ukaishia kwenye majina matano tu, lakini twende sambamba. Nataka nikupe siri ili uwe na macho yenye kuona majina 17 ya Allah na ujue kila jina unawezaje kulitumia wewe biidhnillah hapo ulipo, na Allah akakujalia ghina, kwa maana utajiri wa hali ya aina yake, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wanakhtaru minha ma ashara lahu Zamakhshari fil Kashaf, lakini tutateua maneno ambayo yaliyoelezwa na bwana mkubwa al-Imamu Zamakhshari katika kitabu tafsiri yake inaitwa Al-Kashaf. Hivyo twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunasema walmuallaqu alayhi fil hashiya, lakini kadhalika tutakwenda kutazama katika taaliki ambayo iliwekwa katika kitabu kinachoitwa Hashia. Thumma nadhkur ma dhakarahu Sayyidu Sabzawari, kisha tutakwenda kueleza habari zilizoelezwa na mwanachuoni ambaye anaitwa As-Sabzawari katika tafsiri Mawahibur Rahman wa tafsiru Al-Furqan li Sheikh As-Sadiqi, na tutakwenda kutazama tafsiri ya bwana mkubwa inaitwa Tafsiru Al-Furqan ya Sheikh As-Sadiqi. Wanaj'alu fi ashi'ati nuri tu'arrifna ahmiyata ayati al-Kursi, na tutaiweka katika mwangaza wenye nuru, mwangaza ambao bila shaka utatujuza na kutufahamisha umuhimu ulio mkubwa mno wa Ayatul Kursi, wa haqaiqu min bayani siyadatiha, na ukweli katika kubainisha ukubwa na utukufu wa Ayatul Kursi, wal maani alkarimati alaliya, na maana tukufu za hali ya juu, allati taarifuha wa tunawiruna biha, ambazo unatakiwa kuzijua na ambazo maani hizo zitatutia nuru biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hivyo tunaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Tuende sambamba sasa kuzijua hizo nuru tano zilizo katika Ayatul Kursi, ili tupate fursa ya kuyajua majina 17 na tupate fursa ya kupeana ilmu na maarifa. Vipi utajiri leo unakwenda kuingia katika mikono yako kwa kupitia Ayatul Kursi biidhnillah. Wewe ambaye una vyanzo vya kufikia katika utajiri, wallahi lau kama utajua kufuata taratibu hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wewe unakwenda kuwa mtu mwingine katika ishi ya dunia, na insha Allah lau kama utatengeneza vema hapa duniani, kisha itakuwa ni njia sahihi ya kwenda kulabata peponi pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, al-ish'a'u al-ula, mionzi au nuru ya mwanzo ambayo inapatikana katika Ayatul Kursi. Tunasema al-asmaul husna fi Ayatul Kursi kama dhukirat fi tafsiri al-Kashaf, majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala kama jinsi ambavyo yalivyotajwa katika tafsiri ya bwana mkubwa al-Imamu Zamakhshari katika kitabu chake al-Kashaf. Fa in qultu, anasema kama nitasema kaifa tarattabat aljumalu fi ayati lkursi, vipi zimepangiliwa sentence jumali hizi katika Ayatul Kursi, min ghairi harfi atfin, bila kuwa na harfi atfi. Qult, nitasema ma minha jumlatun illa wa hiya waridatun ala sabili lbayan lama tarattabat alayhi. Nasema ya kwamba haikuwa sentesi miongoni mwa sentesi hizo isipokuwa ni sentesi ambazo zimepangwa katika taratibu za kiilmi ya bayani na kwa sababu ya mfumo wa hali za namna hiyo. Walbayan.
Muttahidun bilmubayyin, lakini kadhalika na bayani namna ilivyo huwa inaambatanisha kitu kimoja na kukiweka wazi kwa watu biidhnillah. Falau tawassata bainahuma atifun, lau kama itaingia baina yao harfu za atfi ya kuunganisha sentesi na sentesi ile, lakana kama taqulu alarab, basi ungekuwa kama jinsi ambavyo wanavyosema Waarabu, baina alasa wa lihaiha, ungekuwa Waarabu wanasema katika maneno ya hali za namna hiyo. Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, twende tukayaone majina 9 ambayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwanza kabisa tuzione nuru 5, alafu twende katika majina 17. Ili haya majina 17 ndiyo yatatupeleka moja kwa moja kuona namna gani tunaingiza utajiri katika mikono yetu kupitia Ayatul Kursi, katika asbabi ambazo tunazo katika kuzifanyia kazi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Alula, nuru ya mwanzo, Ayatul Kursi ina nuru ya mwanzo inayoitwa bayanu liqiyamihi bitadbiri lkhalqi wa kaunihi muhaiminan alayhi ghairu sahin anhu, ya kwamba ni kubainisha usimamizi wa Ayatul Kursi katika tadbiri lkhalqi, katika sala zima la kuwafanya viumbe wanakuwa katika hali iliyokuwa bora, wa kaunihi muhaiminan, na kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa yeye ndiyo mlinzi kwa atakayejua kuipita na kuifikia vizuri Ayatul Kursi katika siri na maarifa yake alayhi, ghairu sahin anhu, na bila shaka Mwenyezi Mungu hana sifa ya kumsahau kiumbe wake wa aina yoyote. Maadamu utajua njia zilizo sahihi za kuweza kupita na kufikia malengo, wewe umefanikiwa, wewe umefaulu, wewe umepata kile ambacho nakusudia kukipata kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Athania, nuru ya pili, likauni malikan lima yudabbiruhu, kwa kuwa Ayatul Kursi, lakini kadhalika kwa kuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeteremsha Ayatul Kursi kwa Mtume Muhammadin, yeye ndiyo mfalme na ndiyo ambaye anayeyapitisha mambo yote kwa waja wake katika kile ambacho anachokitaka. Hii ni nuru ya pili inayopatikana katika Ayatul Kursi. Athalitha, nuru ya tatu, likibriyai sha'nihi, kutokana na ukubwa wa jambo lake Allah. Baada ya kuishusha Ayatul Kursi, kama utajua namna na njia zake, utaona ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kukupa kile unachokitamani kupitia Ayatul Kursi biidhnillah. Arabia, jambo la nne au nuru ya nne, lihatati biahwali lkhalqi, kwa kule kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia Ayatul Kursi imezunguka hali za waja wake wote, wa ilmihi bilmurtada minhu almustawjibu lishifaa, lakini kadhalika na ilmu yake kwa wale aliowateua kuyajua, lakini miongoni mwake wale ambao inamewajibikia wao kupata ponyo katika maradhi ya aina mbalimbali, wa ghairu almurtada, na tofauti na wale ambao walioteuliwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika alkhamisa, kwa maana nuru ya tano, lisaati ilmihi, kutokana na ukubwa wa ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika Ayatul Kursi, wa taalluqihi bil ma'lumati kulliha, na akaiambatanisha na maalumat na taaluma zote biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika hali wa udhmi qadrihi, na ukubwa wa cheo chake na uwezo wake. Hii Ayatul Kursi, hizi ni nuru tano ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka katika Ayatul Kursi. Sasa tunaingia katika taaluma, namna gani wewe unakwenda kupata mali biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, Ayatul Kursi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala ina majina 17. Sasa mimi na wewe, je, mimi nipo katika jina namba ngapi? Na wewe upo katika jina namba ngapi? Ili twende vizuri biidhnillah, uone wallahi, ewe ndugu yangu, namuapa Allah subhanahu wa ta'ala, billahi alaik, namuapia Allah subhanahu wa ta'ala, kama utafata taratibu hizi wewe utafaulu sana biidhnillah, na Allah atakupa kiasi kikubwa cha mali. Cha msingi usibweteke ukaacha kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni asrar, ni siri ambazo mimi nakupa wewe bure kabisa bila gharama. Naamini Allah subhanahu wa ta'ala atatulipa malipo makubwa maadamu hatufichi ilmu katika hali ya aina kadha wa kadha kwake Allah subhanahu.
Wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, jina la mwanzo katika majina 17 yanayopatikana katika Ayatul Kursi ni jina linalotambulika kama Allahu. Lakini jina la pili ni jina linalotambulika kama Huwa, na jina la tatu ni jina linalosomeka Alhayyu, na jina la nne ni jina linalosomeka Alqayyum, na jina la tano ni dhamiru la ta'khudhuhu, la ta'khudhuhu. Hili ni jina la tano. Lakini jina la sita ni dhamir inayosomeka lahu. Lahu ni jina la sita miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayopatikana katika Ayatul Kursi. Lakini jina la saba ni dhamiru indahu, dhamiri inapatikana indahu. Hili ni jina la saba katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala yanayopatikana katika Ayatul Kursi, ambayo yanahitaji mtu mwenye macho yanayoona ndipo unaweza kuyaona majina haya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika jina la nane ni dhamiru illa biidhnihi, illa biidhnihi. Dhamiri ya illa biidhnihi ni ismu, ni jina la Allah, jina la nane linalopatikana katika Ayatul Kursi. Na jina la tisa ni dhamiru ya'lam, dhamiru ya neno ya'lam ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala linalopatikana katika Ayatul Kursi. Na jina la kumi ni dhamiru ilmihi, kwa maana min ilmihi ni jina la kumi linalopatikana katika Ayatul Kursi. Lakini jina la 11 dhamiru shaa, ni dhamiru ya neno illa ma shaa. Neno shaa biidhnillah ni ismullah min asma'i, ismu min asma'illahi alhusna, ni jina katika majina matukufu ya Allah. Na katika utaratibu wa Ayatul Kursi hili ni jina namba 11 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini jina namba 12 katika Ayatul Kursi ni dhamir wasi'a kursiyuhu, wasi'a kursiyuhu, hili ni jina namba 12 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na jina namba 13 ni dhamir yauduhu, yauduhu ni jina namba 13 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jina namba 14 ni jina linapatikana hifdhuhu, hifdhuhuma, hifdhuhu. Hii ni jina namba 14. Kitaalam tunaita fa'ilul masdar almudafu ila almaf'ul, tunaita hivyo kitaalam katika fani ya ilmu ya nahwu, tunaita katika mazingira kama hayo. Lakini jina la 15 wahuwa, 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 na jina la 16 Al-Aliyu, na jina la 17 Al-Azim. Haya ndiyo majina 17 ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka katika Ayatul Kursi. Hapa sasa kuna swali la msingi. Je, wewe upo katika jina namba ngapi ili uone namna gani utajiri unakwenda kukaa katika mikono yako biidhnillah? Tena utajiri ambao wewe utakuwa ni mtu unayesemeka duniani kwa ukubwa wa mali aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, sasa ndipo tunaingia katika taaluma. Sasa tunaingia katika taaluma. Ikhwani, ndugu zangu, tunafahamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala ya kwamba majina haya 17 yaliyo katika Ayatul Kursi, yote majina hayo yameundwa au yametengenezwa na mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na hurufu 10. Yani hurufu 10 pekee ndizo ambazo zilizotumiwa katika kutengeneza majina 17 ambayo yanayopatikana katika Ayatul Kursi, majina ambayo tumeyataja biidhnillahi lkarim. Hapa sasa ndio nataka ukae vizuri, kwa sababu ndipo ilmu na taaluma zinaanzia hapo, na ndipo unakwenda sasa kumeki utajiri biidhnillah katika mkono wako kwa hurma na utukufu wake Allah, na Allah ajalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Kuna harufi 10. Harfu hizo 10, ya kwanza harfu alifi kwa maana alifu. Harfu ya pili ni harfu lami kwa maana lam. Harfu ya tatu ni harfu lhai kwa maana he. Harfu ya nne ni harfu lhai kwa maana he. Harfu ya tano ni harfu lyai kwa maana ye. Harfu ya sita ni harfu lqafi kwa maana qaf. Harfu ya saba ni harfu lwawi kwa maana Wau. Harfu ya nane ni harfu lmimi kwa maana mim. Harfu ya tisa ni harfu laini kwa maana aini, na harfu ya 10 ni harfu dha kwa maana dhwe. Hizi ni hurufu 10 ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kwa hurufu hizi ndizo herufi pekee ambazo zimeyatengeneza majina 17 yanayopatikana katika Ayatul Kursi. Hebu ziandike vizuri herufi hizo, alafu twende sambamba ni kuelekeze biidhnillah vipi unaweza kupata utajiri kwa hurma na utukufu wake Allah, na ukaingia katika mikono yako na wewe ukawa ni mtu ambaye tajiri mkubwa mwenye fedha na mali nyingi katika ardhi hii, na Allah ajalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Sasa hizi harfu 10 ambazo zimetengeneza ndo taaluma hiyo. Sasa harfu 10 ambazo zimetengeneza majina 17 ya Allah subhanahu wa ta'ala tunazitazama katika qaimat hurufi lhijaiya au qaimat hurufi labjadiya. Tunatazama katika hurufu za abjad, alif, b, t, th, jim, he, khe, dal, dhali mpaka ye. Tunatazama je, hizi hurufu zimekaa katika namba ngapi? Tunazikuta katika hali ifuatayo. Twende vizuri hapa. Alifu tutaikuta katika qaimati hurufi alhijaiya, katika msimamo wa hurufu za alfabet. Alifu utaikuta ni herufi namba 1, utakuta ni harfu namba 1. Andika moja ili twende vizuri biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini lam ukiitazama katika msimamo wa hurufu alhijai, yani katika hurufu zile za alfabet alif b mpaka ye, lam utakuta ni harfu namba 23, andika 23. He nayo utaikuta ni harfu namba 27, andika namba 27. He nayo utakuta ni harfu namba 6, andika namba 6. Ye nayo utakuta ni harfu namba 28, andika 28. Na kaf nayo utakuta ni harfu namba 21, andika 21. Wau nayo utakuta ni harfu namba 26, andika 26. Mim nayo utaikuta mim nayo bila shaka utaikuta ni namba 22, andika 22. Na aini nayo utakuta ni namba 18, andika namba 18. Na dhwe nayo utakuta ni namba 17. Andika hizi hisabu vizuri kabisa, alafu ukishazijumlisha hizi hisabu utakuta hisabu inakuja 191. Ndio hisabu sasa inakwenda kukupa utajiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. 191, 191. Kisha baada ya kuwa tayari umejumlisha umepata 191. Sasa khudh ismaka, chukua jina lako. Nataka uone katika yale majina 17 wewe jina lako ni jina gani, ni jina la ngapi, na limekaa katika utaratibu wa hali ya aina gani, ili tukupe siri biidhnillah namna gani unaweza kupata utajiri kwa kuitumia Ayatul Kursi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, khudh ismak, tunasema chukua jina lako. Mathalan, mfano nitatolea jina langu mimi, mfano labda jina lako wewe unaitwa Yusuf. Undhur kulla harfi fi qaimat hurufi alabjadiyya, kinachotakiwa ufanye, tazama herufi ya maji ya jina lako, tazama hurufi za jina lako, kisha ukishatazama jina lako lina harfu ngapi, alafu zitazame hizo hurufu katika qaimat hurufi alabjadiya, katika msimamo wa zile hurufu za alfabet, kwa maana alifu mpaka ye. Tazama herufi zako zimekaa katika utaratibu gani. Mathala, mfano mimi jina langu naitwa Yusuf. Yusuf ni jina lina harfi 4, kwa maana ye, wau, sini na fe, ni harfi 4. Ye katika qaimat hurufi alhijaiya tunakuta ye ni harfu namba 28, lakini wau tunakuta ni harfu namba 26, sini tunakuta ni harfu namba 13, na fe tunakuta ni harfu namba 20. Tukijumlisha hisabu inakuja namba 90. Hii ni kwa jina langu mimi. Sasa wewe kama unaitwa Hassan, unaitwa Fatima, unaitwa Aisha, na wewe itakuja kwa namba nyingine. Asichukue mtu mfano huu ambao nimejitolea mimi Labda kwa yule ambaye anaitwa Yusuf kama mimi, huyo tayari atakuwa amepata urahisi wa hali ya aina yake biidhnillahi lkarim. Kwa hiyo majmuu ukikusanya utapata hisabu inakuja namba 90. Sasa vipi unaweza kulijua jina lako katika majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Tunasema saqit, utagawanya hii 90 katika namba 17. Nini maana ya namba 17? 17 maana yake ni namba ya majina 17 yanayopatikana katika Ayatul Kursi, ambayo tunataka uende ukaitumie biidhnillah, na Allah akupe unachotamani katika utajiri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ukigawanya kwa 17 utakuta inaingia biidhnillah subhanahu wa ta'ala mara 5, kwa maana tunapata 85 na hesabu inayobakia ni namba 5 kwa jina la Yusufu hilo. Jina lako litatoa namba nyingine na litakwenda katika hesabu nyingine. Kwa hiyo utakuta inaingia mara 5 na inakwenda 85 na inabakia namba 5. Kwa maana ikibaki namba 5 maana yake ni nini? Namba 5 maana yake nanambia katika majina 17 yaliyo ndani ya Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika sala zima la kumeki utajiri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake jina langu mimi na maktaa yangu katika Ayatul Kursi ni maktaa na ni jina namba 5 biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lipi hilo jina namba 5? Jina namba 5 linapatikana katika kalima, katika neno la ta'khudhuhu sinatun. La ta'khudhuhu sinatun. Kwangu mimi, kwako wewe itakwenda katika jina lingine. Naomba tuende vizuri hapa. Na ndio maana biidhnillah kuna baadhi ya watu wao wako tayari kabisa kutoa gharama ili wafanyiwe biidhnillah, na Allah ajalie kila la kheri. Kuna baadhi ya watu wako hivyo, lakini lengo la msingi pia tunakufundisha wewe ambaye huna uwezo wa kugharamia, fanya mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia kila la kheri na mambo yataweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa nini tunafanya? Ndio hapa sasa nakuja katika tunafanya nini, maana ushapata ilmu sasa. Cha kwanza sasa, wewe ambaye unataka Allah subhanahu wa ta'ala akupe utajiri mkubwa mno duniani na insha Allah iwe sababu ya kuiandaa na kuitengeneza akhera yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Twende sasa katika hali ifuatayo. Kwanza, tatasaddaq, utatoa sadaka. Tunaposema utatoa sadaka, hili neno la sadaka kuna baadhi ya watu wanalitafsiri vibaya. Ukimwambia mtu utatoa sadaka, yani mtu anachokifanya anachukua pesa fulani anachenji vishilingi shilingi, eti anawagawia watu 500 500, eti katoa sadaka. Huu unakuwa ni upuuzi wa hali ya aina yake. Yani wewe unataka Allah subhanahu wa ta'ala akujalie upate fedha nyingi, uwe ni mtu mwenye mali nyingi, alafu unaonyesha dharau ya kile ambacho anachotakiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu amekukadiria hapo ulipo unajiweza, eti kwa sababu neno ni sadaka, basi unakwenda kutoa kitu ambacho hata ukipewa wewe huwezi kukifurahia. Haiwezekani vitu vya namna hii. Kama kweli uko serious na unataka Allah akufanyia kwako, na wewe fanya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kiwango ambacho unajua kabisa nafsi yako kwamba hiki ndipo katika utaratibu uliokuwa bora. Maana hii lugha ya sadaka ni shida kidogo. Ukimwambia mtu utatoa sadaka yani ni vichekesho. Yani mtu ana milioni 10, ukimwambia utatoa sadaka anakwenda kutoa 5,000. Ni vituko, yani vitu vinachekesha kabisa. Alafu ye mwenyewe anaonyesha kabisa kwamba anadharau, alafu anataka Mwenyezi Mungu ampe kile ambacho anachokitaka. Haiwezekani shekh. Lazima yani na wewe uwe ni mtu, jizoeshe kuwa ni mtu mwenye kutoa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kuwa ni mtu unayepokea kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tunakuambia tasaddaqa, toa sadaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kutokana na kadiri ya ukubwa wa kile ulichonacho au udogo wa kile ulichonacho. Kwa asiyekuwa nacho anaruhusiwa kutoa kidogo, kwa mwenye nacho anatakiwa atoe kingi kutokana na ndio Qur'an inatuambia katika hali za namna hiyo, onyesha thamani ya kile ambacho unachokitafuta. Mmoja anasema man yatlub, yani man ya'rif almatluba yahqir ma yabdhul, yoyote yule ambaye atakayejua thamani anachokitafuta atapuuza kile ambacho anachokitoa. Sasa wewe ukiwa unathamini unachokitoa, basi hujui unachokitafuta ni kitu gani.
Twende vizuri hapa, nataka nikuelekeze ili tufanye vitu kwa ufasaha na mambo yaweze kwenda vizuri, na Allah tujalie tupate riziki iliyokuwa nyingi, Allah tujalie tupate utajiri uliokuwa mkubwa biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda katika utaratibu ufuatayo. Utatoa sadaka iliyokuwa nzuri ambayo hata kama utapewa wewe sadaka hiyo itakupendeza. Ndio hiyo hiyo anatakiwa nawe utoe kuwapa wanaohitajia. Kuna wale ambao wanafundisha ilmu ya dini, watafute wapatie sadaka yako. Kuna wale ambao wanaofundisha madrasa, watafute wapatie sadaka yako. Kwa hivyo basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunasema watasumu sab'at ayyam, kisha baada ya hapo utafunga masiku saba. Yani umeshatoa sadaka ambayo bila shaka we mwenyewe kama utapewa sadaka hiyo itakupendeza. Watafute waalimu wanaofundisha madrasa, watafute mayatima, watafute maskini na wale wenye haja na mahitaji maalum, watafute mashekhe wanaofundisha dini, wape sadaka yako kwa nia iliyo ndani ya nafsi yako, ambayo si nyingine bali ni nia Allah subhanahu wa ta'ala akupe utajiri pale ambapo utapofanya utaratibu huu ambao tunakwenda kuelekezana biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tunasema kisha baada ya hapo utafunga masiku saba. Mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika saumu hiyo ya masiku saba, watusalli kulla yaumi rak'ataini lilhaja, na kila siku utakuwa unasali raka mbili za haja, kwa maana ya kumwomba Allah. Taqra fi kulli rak'ati alula surat al-Fatiha wa sura wa ayat al-Kursi, na utasoma katika raka ya kwanza katika hizo raka mbili unazosali za haja utasoma suratul Fatiha na utasoma ayatul Kursi, lakini raka mbili za mwisho utasoma suratul Fatiha na suratu ad-Duha. Yani raka ya kwanza utasoma suratu al-Fatiha na ayatul Kursi, na raka ya pili utasoma suratul Fatiha na suratu Duha mara moja moja. Kisha baada ya hapo utasali kama inavyotakiwa. Wa fi sajdatil akhira, na katika sijida ya mwisho sasa, taqul, utasema maneno haya: subuhun qudusun rabbul malaikati waruh, subuhun qudusu rabbul malaikati waruh. Utasema hivyo mara tano. Kama mimi Yusufu nitasema hivyo mara tano. Wewe utasema hivyo kwa hisabu ambayo itakayokuja kutokana na jina lako. Hatuwezi kufanana katika hisabu namna zilivyo. Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala utasema subuhun qudusun rabbul malaikati waruh, utasema mara tano kama jina langu ni Yusuf. Na hii tano inapatikana vipi? Ni kwa sababu ya hisabu ya maktaa ya tano au jina la tano linalopatikana katika Ayatul Kursi kwa jina langu mimi Yusuf biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo utatoa salamu. Baada ya kuwa umetoa salam, thumma tarfa'u ra'saka wa taqra'u ayatal kursi, kisha baada ya hapo sasa utanyanyua kichwa chako na utasoma ayatul kursi ala hadha tartib, katika mpangilio huu hapa. Sasa ndipo unakwenda kupata utajiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tena uliokuwa mkubwa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Iqra ayatul kursi, isome sasa ayatul kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala mara moja. Lakini utaisoma hiyo ayatul kursi, kisha utapofika pale katika neno namba 5 ambalo ndio jina langu, wewe pia litakuwa ni tofauti na katika jina langu mimi. Utasoma wakarir hadhihi almaqta, na utairejea rejea hii maqtaa kwa maana la ta'khudhuhu sinatun wala naum, la ta'khudhuhu sinatun wala naum, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Utairejea mara 90, kwa maana kwa hisabu ya jina langu biidhnillah iliyopatikana katika qaimat hurufi al-abjadiyya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na wewe inawezekana ikawa jina lako limekaa katika maktaa nyingine, utairejea kwa hisabu ya jina lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huu ni mfano wa jina la Yusuf, na ndio maana tunawazindua sana watu biidhnillah. Kuna vitabu vingi watu wanasoma, anakuta tu mtu ameandikiwa utasoma Ayatul Kursi mara 70, yeye bila kujua hii 70 imeingia hapa kwa namba gani, imeingia kwa maana ipi. Yani mtu yoyote mwenye ilmu akikuta ameandikiwa namba, cha kwanza anaanza kuitafiti ile namba, isiwe kwamba ni namba ya mifano kama mimi ninavyotoa mfano hapa, kwa maana mfano wa mtu anaitwa Yusuf, kwa maana mimi ni namba 90.
Sasa je, tasoma la ta'khudhu sinatun wala naum mara 90. Kwa ukikuta umeandikiwa mara 90, kwanza ujue hii 90 ina maana gani, sio kusoma soma tu. Biidhnillah, Allah tujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi lkarim. Kwa hiyo kwangu mimi nitasoma la ta'khudhuhu sinatun mara 90, kisha ikishafika ile mara 90 nitamalizia moja kwa moja Ayatul Kursi mpaka mwisho. Kisha baada ya hapo sasa nitasoma Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala mara 191. Nitasoma Ayatul Kursi mara 191 na naisoma mara 191 biniyati jilbi alghina, kwa nia ya Allah subhanahu wa ta'ala anipe utajiri tena uliokuwa mkubwa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma taqul, ukishafika ile hisabu ya 191 kwa muda wa masiku haya 7 utakuwa katika utaratibu huo, utasema hivi: Allahumma zidni qurban ilaik, Allahumma zidni qurban ilaik, Allahumma zidni qurban ilaik. Hapo utasoma mara tatu. Alafu utakuja tena Allahumma ja'alni minas sabirin, Allahumma ja'alni minas sabirin, Allahumma ja'alni minas sabirin. Utasoma mara tatu pia. Kisha utasema Allahumma ja'alni minash shakirin, Allahumma ja'alni minash shakirin, Allahumma ja'alni minash shakirin. Yani kila mara tatu sisi ndo tunahesabu mara moja. Utasoma kwa utaratibu hizo mara 50 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya 50? 50 maana yake ni idadi ya maneno yanayopatikana katika Ayatul Kursi nzima kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema ewe ndugu yangu ambaye utakayefuata taratibu hizi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka wewe utakwenda kufanikiwa na utapata utajiri mkubwa kwa uwezo wake Allah. Dumu katika utaratibu huo ndani ya masiku 7, ongeza siku 7, ongeza siku 7, mwisho ni siku 41 biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tunasema faminal muhali alla tuqda hajatuk, ni aghlabu sana yani ni aghlabu sana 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 kutofanikiwa wewe katika yale ambayo umeyatilia nia biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Twende sambamba kwa hurma na utukufu wa Allah, mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Ikhwani, ndugu zangu, nimeamua kwenda katika utaratibu huu kwa sababu watu wengi sana tunapowaeleza hatua kwa hatua wanalalamika sana, nenda kwenye point, nenda kwenye point. Sasa ikiwa kama watu hamjaelewa, inshallah mtasema wenyewe na inshallah tutaanza sasa kwa step maalum biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hii ina mzunguko kidogo, na Allah atajalia kila la kheri, mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Usikose Ayatul Kursi inayofuata biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utaona muujiza na maajabu ya hali ya aina yake biidhnillahi alkarim insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.